Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kuna wakati unakumbana na matatizo ya screen kwenye laptop yako na Lenovo IdeaPad 530 si tofauti. Ikiwa unakutana na screen iliyovunjika, usijali. Hapa kuna mwongozo wa hatua kwa hatua wa jinsi ya kurekebisha tatizo hili. Hatua ya moja, kagua tatizo la screen. Kabla ya kuanza ukarabati, ni muhimu kufahamu hasa tatizo lililo. Je, ni crack, muonekano wa mistari au screen haionekani kabisa? Unaweza kuanza kwa kuangalia kwa makini screen ili kubaini chanzo cha tatizo. Hatua ya mbili, vifaa vinavyohitajika. Utahitaji vifaa vifuatavyo: screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida, screen mpya ya Lenovo IdeaPad 530S na glasi ya kuangalia. Kwa hivyo, hakikisha unapata vifaa hivi kabla ya kuanza mchakato. Hatua ya tatu, pata screen mpya. Kununua screen mpya ni hatua muhimu. Unaweza kutafuta katika maduka ya vifaa vya kompyuta au mtandaoni. Kumbuka kuangalia bei na kuhakikisha kuwa unapata screen inayofaa kwa Lenovo IdeaPad 530S. Bei ya screen mpya inaweza kutofautiana kati ya $50 ondoa $150. Hatua ya nne, kuzima na kuandaa laptop. Zima Lenovo IdeaPad 530S na uondoe betri kama inapatikana. Hii ni muhimu ili kuepusha umeme wowote wakati wa ukarabati. Hatua ya tano, kuondoa screen ya zamani. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazoshikilia bezel ya screen. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu ondoa bezel na uangalie screws zinazoshikilia screen. Baada ya kuondoa screws hizi, unaweza kuvuta screen nje kwa upole. Hakikisha unakuwa mwangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za laptop. Hatua ya sita, hii kuunganisha screen mpya. Chukua screen mpya na uunganishwe vizuri kama ilivyokuwa screen ya zamani. Hakikisha unatumia screws kwa usahihi na kuimarisha bezel kwa screws. Hatua ya saba, kuangalia kazi. Baada ya kumaliza, weka betri na kuwasha laptop. Angalia kama screen inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna tatizo lolote, rudia hatua za awali ili kuhakikisha kila kitu kimewekwa sawa. Hatua ya nane, uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Kama huwezi kufanya ukarabati huu mwenyewe, kuna huduma nyingi za ukarabati zinazotoa uchunguzi wa bure. Pia unaweza kupata huduma za kuchukua nyumbani kwa urahisi. Hakikisha kuchunguza huduma hizi kabla ya kuchagua moja. Kwa kumalizia, kurekebisha screen ya Lenovo IdeaPad 530S ni mchakato rahisi ikiwa unafuata hatua hizi kwa makini. Usisahau kuangalia bei za screen mpya na huduma zinazopatikana ili kuhakikisha unapata huduma bora. Uwe na mafanikio katika ukarabati wako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.